Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena wakati mwingine, huu ni mwendelezo wa masomo ya kila wiki Kristoace, naamini unafahamu, nami ninakukumbusha usiache kufuatilia. Karibu, ni wakati mwingine, na leo utakuwa na mimi Elias Bilegea, mwinjilisti na mwalimu. Taangalia mambo machache au mambo mawili matatu kutoka kwenye somo letu la leo, somo ambalo linaitwa Mungu hutaka maongezeko katika maisha yetu. Na kabla hatujaanza tuombe ili tuweze kuendelea kabisa. Bwana Yesu, asante kwa wasaa huu na wakati huu umetupatia kuweza kujifunza maneno yako. Watu hawa Bwana Yesu, masikio yao yatakaposikia maneno haya, maneno haya yakalete mabadiliko kwenye maisha yao. Katika jina la Yesu, kila mmoja ambaye Bwana atafuatilia ujumbe huu, Bwana Yesu usimwache, umkumbuke. Kila mmoja huko uliko unaweza ukasema amina. Kama nilivyosema, ujumbe unasema Mungu hutaka maongezeko katika maisha yetu. Huo ndio ujumbe wetu wa leo. Na kwa tafsiri nyepesi tu ya kawaida, maongezeko ni hali ya mabadiliko kutoka katika hali ya chini au kiwango cha chini na kupanda kwenda kiwango cha juu au kiwango bora zaidi. Maongezeko kila mahali Mungu anataka tuongezeke, kama ambavyo wewe na mimi tunataka kuongezeka, iwe ni kwenye familia yako, iwe ni kwa watoto wako, kwenye kazi, kwenye biashara au shuleni, mahala popote pale, kwa sababu hata ukisoma kwenye Biblia unaona tangu mwanzo wa Biblia hata mwisho wa Biblia Mungu anataka maongezeko, kwa sababu hata swala la wokovu na kusikia wokovu unahubiriwa, lengo la wokovu ni kuleta maongezeko toka kwenye ufalme wa giza kwenda kwenye ufalme wa nuru. Lengo ni maongezeko. Kwa maongezeko ni mpango wa Mungu kwa mwanadamu yeyote, awe ni kijana, awe ni mzee, awe hata mtoto, kwa sababu Mungu anaporuhusu mtoto azaliwe, lengo lake ni mtoto akue na kufikia stage ya utu uzima, kama ambavyo pengine wewe ambaye unanisikiliza ni mtu mzima. Somo nimesema linaitwa Mungu hutaka maongezeko katika maisha yetu, na maongezeko ni kwa tafsiri ya kawaida ni hali ya mabadiliko kutoka kiwango cha kawaida au kiwango cha chini kupanda kiwango cha juu au kiwango bora zaidi. Tutaanzia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 20 hadi wa 22 na Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 24 na Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 hadi wa 28. Hapo tunaona, tutasoma, tutaona jinsi ambavyo Mungu anaongelea kwa habari ya maongezeko, maongezeko kwenye kila kitu. Yaani tangu Mungu anaumba ulimwengu, tangu Mungu anamuumba mwanadamu wa kwanza, tangu Mungu anaumba vile vya kwanza, kabla ya wewe na mimi, viko vya kwanza Mungu aliviumba. Hivyo vyote wakati anaviumba alitaka viongezeke. Nitasoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 20 hadi wa 22. Biblia inasema, sikiliza kwa makini. Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi, na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Mstari wa 21, Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, zaeni mkaongezeke. Hapo ndipo ambako somo letu msingi wake upo, kuongezeka. Nimesema kichwa kinasema Mungu hutaka maongezeko katika maisha yetu. Mstari wa 22 sura ya kwanza anasema Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Hawa ni viumbe wa kawaida hawa ambao pengine kwako ni mboga. Mungu anasema wakazae na kuongezeka. Nimekwambia toka mwanzo, ni mpango wa Mungu, ni mapenzi ya Mungu kuongezeka, sio kudumaa. Kwa sababu hata wewe huwezi ukafurahia unapomwona mwanao amedumaa, labda kiumri au hata umbo. Najua huwezi ukafurahia, ila ikikutokea unakubali matokeo hayo, lakini huwezi ukafurahia. Kwa hata Mungu huwa hafurahii kuona kuna maongezeko kwa shetani, watu wanamtumikia shetani duniani, alafu hakuna maongezeko kwenye ufalme wake. Mungu hiyo kitu huwa hafurahii na hata haihitaji hata kuiona. Tumeiona kwenye kitabu cha Mwanzo kwamba hata ndege na wanyama wa baharini amesema Wakaongezeke. Sio tu wao. Ukisoma mstari wa 24, mstari wa 24 Biblia inasema Mungu akasema nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake. Nchi izae. Maanake hata nchi ilete maongezeko. Sio tu samaki na viumbe wa baharini peke yake walete maongezeko, hata nchi ilete maongezeko. Kwa maanake hata mimea inapoota kwenye nchi, tunapopata mazao, hayo maongezeko Mungu anayafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Twende pamoja. Mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Tasoma sasa mstari wa 27 na wa 28 ambao huo ni wa muhimu sana. Huo ni wa muhimu sana. 27 na 28 Biblia inasema, nisikilize kwa makini. Biblia inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Sikilize. Mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu. Zingatia. Mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu. Anasisitiza kwa mfano wa Mungu, sio kwa mfano wa paka, sio kwa mfano wa ng'ombe. Ndio maana hata maisha yako Mungu afurahii unapoishi kama wanyama. Kuna maneno tunaweza tukawa tunayasema mtu akaona kama vile sio mazuri, lakini unakuta mwanadamu anataka kuishi kama mnyama. Lakini Biblia inasema Mungu hakumuumba mwanadamu kwa mfano wa mnyama. Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake. Manake hata maisha ya mwanadamu yana thamani mbele za Mungu. Ndio maana anataka tuwe na maongezeko. Kwa unapoamua kuacha kuishi kama vile ambavyo Mungu amekusudia kuishi na ukaamua kuishi kwa namna ya wanyama ambavyo wanaishi, unayashusha maisha yako thamani, na Mungu hafurahii mbinguni unavyoyashusha maisha yako thamani. Maana Biblia inasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, sio kwa mfano wa mnyama. Sina maana wanyama hawana thamani, wana thamani, ndio maana Mungu akawaweka ili kwako wawe chakula, lakini wewe una thamani sana kuliko mnyama. Ndio maana akakuumba kwa mfano wake. Mfano wake ni upi? Nisikilize kwa makini. Mfano wake ni huu hapa. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na 24, Biblia inasema hivi: wamwabuduo Mungu watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Nisikilize kwa makini. Alafu 24 anasema Mungu ni roho. Mungu ni roho. Hiyo ndiyo sura ya Mungu ndani yako. Hapo ulipo una mwili wa nyama na mwili wa roho. Una sehemu mbili kuu, mwili wa nyama na mwili wa roho. Lakini katika mwili wa roho una nafsi na roho. Una nafsi na roho. Lakini sura ya Mungu ni roho yako. Sura ya Mungu ni roho yako. Ndio maana nimesema maisha yako yana thamani. Ndio maana hapa Biblia inasema akatuumba, akatuumba, akatuumba kwa mfano wake. 27 anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28 anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini, anasema na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai, kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Nisikiliza kwa makini, nimekwambia kichwa cha somo kinasema Mungu hutaka maongezeko katika maisha yetu. Japokuwa wengi wakisomaga hapo huwa wanafikiria tu kwa habari ya ndoa. No, sio ndoa peke yake. Nisikilize kwa makini. Mungu anataka uongezeke. Ndio maana hata ndoa isiyokuwa na mtoto ni sawasawa na hasara. Maana hakuna maongezeko. Umeongezeka mwanamke na mwanaume, lakini hakuna mtoto, hakuna maongezeko. Yaani maongezeko kila mahali. Mtoto akizaliwa awe na maongezeko, aende shule, apate ufahamu wa dunia, akue na ajielewe na akae kwenye misingi ya Mungu. Hayo yote ni maongezeko. Kwa mtoto akazaliwa, akakua na hajakaa kwenye utaratibu wa Mungu, hayo sio maongezeko. Okay, tutaangalia ni maongezeko katika upande mwingine, lakini sio maongezeko kwa upande wa Mungu. Ni maongezeko. Hata kutenda dhambi duniani ni maongezeko, lakini sio maongezeko kwa upande wa Mungu. Kwa upande wa Mungu sio maongezeko hayo, ila huko upande tutaangalia kadri ambavyo tunaendelea kutazama somo letu, tutaangalia. Nimekusomea Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 20, mstari wa 20, mstari wa 22, mstari wa 24, mstari wa 27 na 28. Yote tunaona kuna neno la msingi, kuongezeka. Nimekwambia wakati tunaanza, maongezeko ni mpango wa Mungu kwenye maisha ya kila mtu, kwenye maisha ya kila mtu. Hata kama haujaokoka, Mungu amekusudia kuongezeka, lakini kuongezeka kunakotokana na Mungu aliye hai ambaye ni Yesu Kristo Kunahitaji kuokoka. Ndio maana mwanzo nilianza kusema hata kuokoka ni kuongezeka, na kutokuokoka sio maongezeko kwa Mungu aliye hai ambaye ni Yesu Kristo, lakini ni maongezeko upande mwingine. Upande gani? Ufalme wa shetani, ufalme wa giza. Nimekwambia tutaangalia kadri ambavyo tunaenda mbele. Kule pia kuna maongezeko, lakini maongezeko ya kule upande wa Mungu aliye hai Yesu Kristo ni hasara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nikasema maongezeko yako kwenye maeneo mengi, nikaandika maeneo machache, maeneo machache ambayo ninaamini hata wewe kwenye maisha yako ama una maongezeko ama hakuna maongezeko, na tutaangalia mambo kadhaa ambayo kimsingi yanasaidia watu kuongezeka ama wasiongezeke. Mambo kadhaa ambayo nimeandika au maeneo kadhaa ambayo nimeyataja ambayo Mungu anataka tuwe na maongezeko, na hata kama hujamtegemea Mungu, lakini kuna mtu ametegemea upande fulani na huo upande umemletea maongezeko. Tutayaangalia yote hayo taratibu. Nikaandika upande wa uchumi, kuna maongezeko kiuchumi, kuna maongezeko kiafya, kuna maongezeko kiakili au kiufahamu, kuna maongezeko kifamilia, kuna maongezeko kielimu, hata maongezeko kiroho pia yapo. Kwa hiyo wewe unajua huko upande upi, ama umeongezeka uchumi lakini hauna afya wala ufahamu wala elimu hauna. Siongei kwa ubaya, lakini ni mambo ya kawaida yapo duniani tunayaona. Kuna mtu ana maongezeko kielimu, ana degree lakini hana uchumi wote wa maana kwenye maisha yake. Kwa hiyo Mungu huwa afurahii unapokuwa na maongezeko upande mmoja, upande mwingine hauna maongezeko. Ila shetani huwa anafurahia. Shetani huwa anafurahia kwa sababu Biblia imeweka wazi kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, mwivi haji ila aibe, achinje, auwe na aharibu. Tarudia, Yohana sura ya 10 mstari wa 10, Biblia inasema mwivi haji ila aibe, achinje, auwe na kuharibu. Hilo ndilo lengo la shetani. Maanake kwa sifa hizo za mwivi au mwizi, maanake unaona hahitaji uwe na maongezeko hata siku moja, hahitaji hata siku moja, hahitaji. Atakudanganya, utaenda kwa mganga, utaambiwa fanya hiki, fanya kile, weka dawa hii, utapata hiki. Ni kweli unaweza ukavipata ndani ya miaka miwili, mitatu, minne, mitano, baada ya hapo vyote vinapotea. Lakini kwa Mungu akikupa, ujue hiyo ni mpaka utakapoondoka, vitabaki vizazi na vizazi. Wanatumia faida, faida, wanatumia faida, wanatumia yale maongezeko ambayo Mungu aliyaweka ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia kuna maongezeko kiuchumi, kiafya, kiakili, kifamilia, kielimu. Maongezeko kiuchumi ni nini? Sio kuwa na fedha nyingi ndani ya akaunti. Hayo sio maongezeko kiuchumi. Unaweza kuwa unafikiria ni hivyo kwamba kuwa na fedha nyingi ndani ya akaunti. No. Mungu hataki tu uwe na fedha nyingi ndani ya akaunti. Hapana. Unakumbuka kwa habari ya Yusufu na Farao kule Misri. Kwa habari ya Yusufu na Farao. Kama ni mali walikuwa nazo, lakini ile njaa ya miaka 7 haikuhitaji fedha peke yake, ilihitaji na akiba ya chakula ya miaka 7 baadaye. Nakwambia Mungu anapotaka maongezeko kiuchumi, sio tu kuwa na fedha ndani ya akaunti, hata kuwa na mali ambazo zinashikika. Hayo yote Mungu anayataka uwe nayo. Sasa sina maana kama hauna basi wewe ni kwa sababu ni mdhambi. Hapana, sababu ziko nyingi, nimekwambia tutaangalia taratibu, bali tu nimeyataja maeneo kadhaa ambayo Mungu anayataka uwe na maongezeko. Kiuchumi anataka uwe na maongezeko, kiafya anataka uwe na maongezeko, kiakili, kiufahamu. Kiufahamu. Mungu anamwambia Danieli kwamba maneno ya kitabu hicho uyatunze, uyatunze. Kwa nini? Nyakati zinazokuja ufahamu utaongezeka, watu wataenda mbio huku na huko. Sasa kuna mtu umekwama kiuchumi kwa sababu gani? Umeng'ang'ania mbinu zile zile, ufahamu ule ule wa miaka nenda rudi nyuma, wakati watu wamefikia katika hatua ambayo ufahamu ule umepitwa na wakati, njia ile ya kufanya biashara imepitwa na wakati, usomaji ule haufanyi tena kazi. Nadhani utakuwa unaelewa. Sasa hivi makampuni mengi hayachukui mtu kwa vyeti, utakuwa unaelewa. Nadhani ni kwa nini mabadiliko, maongezeko. Ndio maana hata ufahamu inabidi ubadilike, usigande kwenye eneo moja. Umekaa na ufahamu wako ule ule wa mwaka 61. Sijasema ni mbaya, ila unaweza usikusaidie kutokana na nyakati tulizopo. Unaweza kama umeng'ang'ania hiyo mbinu ya uleaji watoto, hiyo mbinu ya namna ya kuyafanya mambo kwamba tukifanya hivi ndio tunapata matokeo. Hatujakataa. Mwaka 61 mlipata matokeo, kwa njia hiyo na mbinu hizo, lakini miaka hii huwezi ukapata matokeo. Sina maana uziache, bali ziboreshe. Na ndiyo maana ya tunaposema maongezeko, sio kuacha kila kitu cha nyuma, vingine vinaboreshwa. Ndiyo maana ya maongezeko. Bwana asifiwe. Maongezeko hutokea katika maeneo makubwa mawili, kiroho na kimwili. Maongezeko kiroho na kimwili. Kwa nini? Kwa sababu maongezeko kiuchumi ni ya kimwili, maongezeko kiafya ni ya kimwili, kiakili pia ni ya kimwili au ndani ya nafsi, kielimu pia ni swala la mwilini, hata kifamilia kupata mtoto ni swala la mwilini, ila linaweza likaleta athari hata kwenye swala la ukuaji kiroho. Twende taratibu, utanielewa. Maongezeko ndiyo somo letu. Mungu anataka maongezeko katika maisha yetu. Somo letu, ujumbe wetu, tunachokitazama, Mungu anataka maongezeko katika maisha yetu. Zingatia, Mungu hataki mtu aliyedumaa kielimu, kiuchumi, kiafya, kiufahamu. Hamfurahii hata kama mpo kundi mnatiana moyo, mmedumaa kielimu, mmedumaa kiuchumi, mmedumaa kiufahamu, mmedumaa, mmekwama kwenye eneo fulani. Narudia, ziko sababu nyingi tutaangalia huko mbele. Inawezekana sio wewe uliyesababisha huo mkwamo, inawezekana ni waliokutangulia, inawezekana ni wazazi, inawezekana ni ndugu, inawezekana ni marafiki, inawezekana hao watu wapo, inawezekana eneo ambalo umeishi miaka na miaka, inawezekana limesababisha wewe kutokuwa na maongezeko, inawezekana, tutaangalia huko mbele. Lakini Mungu hafurahii mtu asiyekuwa na maongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nasisitiza kuna maeneo makubwa mawili ambayo Mungu anayaangalia: maongezeko kiroho na kimwili. Kiroho kwa maana ipi? Kiroho, zingatia, nimekwambia Mungu ametuumba kwa mfano wake. Mwanzo sura ya 1 mstari wa 27, ametuumba kwa mfano wake. Nikakwambia Yohana sura ya 4, nikusomee ili uisikie, hapo utanielewa zaidi. Yohana sura ya 4, Yohana sura ya 4, sura ya 4 mstari wa 24, nianzie wa 23, nianzie wa 23. Biblia inasema, lakini saa inakuja, saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. 24 anasema Mungu ni roho, ndicho ambacho nilikuwa nakitafuta. Ndio maana 23 anasema waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Sura ya kwanza mstari wa 27 tumeona tumeumbwa kwa mfano wake, tumeumbwa kwa mfano wake. Sura ya kwanza mstari wa 27 tumeumbwa kwa mfano wake. Na kwenye Mwanzo hiyo hiyo anaongea Mungu baada ya kufinyanga udongo akapulizia pumzi ya uhai ndani ya mwanadamu. Hiyo pumzi ndiyo roho ndani ya mwanadamu. Okay, iko hivi, wakati Mungu anapulizia pumzi, wakati Mungu anapulizia pumzi ndani ya mwanadamu, zingatia, mwanadamu wa kwanza anaumbwa hana tatizo, kwa sababu hata hali ya kukosa maongezeko inatokana na dhambi kwa sehemu kubwa. Sababu ya kukosa maongezeko inatokana na dhambi. Kama ni msomaji mzuri wa Biblia utajua magonjwa yalianza baada ya dhambi. Kuumwa ni kukosa maongezeko kiafya. Nimeongea hapa baadhi ya maeneo ambayo tutayaangalia, ambayo Mungu anataka tuwe na maongezeko. Kwa magonjwa yalianza baada ya dhambi. Ukisoma pale baada ya Adamu na Eva kutokufuata maelekezo ya Mungu kwamba wale matunda ya miti yote wasiguse matunda ya ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, lakini bado wakala tunda la ule mti. Nisikilize, nisikilize, ni tunda kama tunda, ni tunda kama tunda. Inawezekana ziko tafsiri zingine ambazo sio sahihi umepewa. Ni tunda kama tunda la kawaida tu, la kawaida kabisa.
Wakala hilo tunda. Kwa hiyo kwa kula tunda, sikiliza, Mungu alichokuwa anakitafuta ni utii wa neno lake, utii wa neno lake, kutulia kuyafanya ya kwake kwa usahihi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Zingatia, Mungu anataka maongezeko. Magonjwa ni kukosa maongezeko kiafya, na yameanza baada ya dhambi. Ndio maana nikakwambia cha kwanza cha kurejesha maongezeko kwenye maisha yetu kwako, maongezeko ya namna ipi? Maongezeko kutoka kwa Yesu Kristo. Ninajua unaweza ukafanikiwa nje ya Yesu, ninajua, na haukuwa mpango wa Mungu mtu afanikiwe nje ya Yesu. Haukuwa mpango wa Mungu, haukuwa mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni tufanikiwe ndani yake. Ndio maana tuliumbwa na yeye, na tuliumbwa, mwanadamu wa kwanza aliumbwa akiwa mtakatifu, ila dhambi ikamchafua. Dhambi ikaleta mambo mengi. Kama nilivyosema, jambo la kwanza kubwa, unamhitaji Yesu. Sio kwa sababu huwezi ukawa tajiri bila Yesu, ni kwa sababu huwezi ukaupata uzima wa milele bila Yesu. Yuko tajiri ndani ya Biblia, alikuwa tajiri na akafa akaacha mali, lakini hakuwa na uzima wa milele. Ameshakufa, yuko jehanamu, yuko kuzimu. Yale mateso yanamkumbusha kwamba kuna swala duniani lilikuwa linasemwa la wokovu, hakulichukulia serious, akaliona kama vile ni jambo la kawaida, ni jambo ambalo wanajiongelesha. Sio wanajiongelesha, ni jambo halisi. Unahitaji kumpa Yesu maisha yako, maana kuna mwingine maongezeko ili yaje kwako. Hilo ni la kwanza. Kuna mwingine utaombewa tu maongezeko yatakuja. Kuna mwingine utahitaji kwanza kuokoka. Na mimi ndo naongea na wewe ambaye uko tayari kuokoka. Uko tayari kuokoka. Nitafuatisha maneno haya na Yesu ataingia moyoni mwako. Muhimu ni imani. Uamini kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na ukimwamini naye atapata nafasi ndani ya moyo wako. Utanifuatisha ya maneno. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Ninakuja kwako. Unisamehe. Unisamehe makosa yangu na dhambi zangu ambazo Bwana Yesu nimekutenda, nimefanya ubaya, nimeenenda kinyume na wewe. Unirehemu Bwana Yesu. Ninaomba uingie ndani yangu, uingie ndani yangu, unioshe na kunisafisha na kunitakasa kwa damu yako. Nifanye kiumbe kipya, nifanye kiumbe kipya, niwe mtoto wako leo. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kunibadilisha. Asante Bwana Yesu. Amen. Nitakuombea Baba katika jina la Yesu. Asante kwa mtoto huyu, kwa dada huyu, kwa kaka huyu, kwa mama huyu, kwa baba huyu ambaye amekupa maisha yake siku ya leo. Amekupa maisha yake. Mungu umuonekanie, Mungu umpiganie, Mungu mtetee, Mungu mshindie vita ambazo ziko mbele yake katika jina la Yesu. Ni mali yako, amekupokea wewe. Bwana mtengeneze, muinue na awe mkubwa katika jina la Yesu. Amen. Tutaendelea, tutaendelea. Mungu akubariki.